What is happening to Governor Obado is so spiritual, and I love to see it. Because if you're a believer ama if you follow African spirituality, then you know kuna watu wengine you don't mess with. Kuna mtu mwenye hata akilia juu yako utakipata. And it looks like Sharon was one of them. Because since Sharon passed away, okay, no, since Sharon was murdered, she has never rested. Amekuwa akihaunt huyu jamaa mpaka sijui aje. Until now, he's going to rot in jail. When Sharon was killed, he was still serving his second term because alikuwa governor from 2013 to 2022. So he was serving his second term here between 2017 to 2022. But after then, life yake imekuwa ikienda very, very bad. Now, he tried to vie for another seat but hakupata in 2022. And after 2022, then he went to court. He was taken to court for corruption. And he was taken to court for corruption over 1 billion Kenya shillings. And he was found guilty. And mali yake ikakuwa ikachukuliwa na EACC. I remember that case. It was so dramatic kwa sababu alikuwa anaendea mpaka apartments zake zenye alikuwa amelist na watoto wake, even those apartments zenye alikuwa amelist under watoto wake and the lands zenye alikuwa amelist under watoto wake, zote zikakujiwa. And after then, now hii kesi imekuwa concluded and he has been found guilty. So he's going to serve life sentence because murder at his age, hata akipewa 20 years, that's life sentence to him. And personally, I've experienced watu wenye spiritually wanakuanga very high vibrating and they don't even know sometimes, kwa sababu sisi wote tulifunzwa to stay away from our African spirituality. So kuna watu wanakuanga na that tongue lakini hawajui ama they can't relate. There's a friend of mine, she was working in a alikuwa na workplace fulani na kulikuwa na msichana mwenye alikuwa ni kama anamuingililia all the times, anaenda anamsema kwa boss, kumset up. So you understand how watu wenye wanakuanga kwa majob wenye tu wanataka try kuchomea watu. And my friend used to cry so much, alikuwa analianga so sana sana. So one day wakiwa job, that other lady akaenda akafanya some things and my friend akakeleleshwa sana, and my friend felt so bad. That whole day alispend tu akiwa so sad, and when she went home akalia sana na akaambia Mungu, si unitolee tu huyu msichana tu from my workplace. And the following day vile walienda job, waliambia huo msichana hakukuja job, she just slept and never woke up. And then my friend too alikuwa shocked, ako like, did what I say contribute to this? Kwa sababu huo msichana hakuwa mgonjwa. And akijiuliza tu ako like, wow, I didn't mean her to die. She had something akimwambia, you didn't specify. Yani alikuwa shocked, she didn't know she has such. So siku hizi hata ukimkasirisha, she tries her best not to have ill things ama ill thinking about you. Kuna watu wenye, by the way, spirituality, and this was very known in our cultures, like kuna watu unaona mpaka tukisema watu wenye wanakuanga na red thigh, they would be known during circumcision, both men and women, because both men and women wanakuwa na red thighs and walikuwa wanajulikana during circumcision, and kulikuwa na vitu zenye walikuwa wanafanyiwa ndio hiyo kitu iwaondokee. But sahii kuna watu hawajui wamezaliwa na hiyo red thigh, so they wanapitanga tu na watu without even knowing. But yeah, so wejua bado na bado Sharon's spirit won't rest.
Guys, hey, after 10, 8 years, sorry, after 8 years, Obado amepatikana guilty. Oh my goodness. Hey, haijalishi ina take how long, but justice inapatikana. Sasa ndio Obado apange hii mambo yote, kwa sababu tu Sharon ameshika mimba na hataki kujulikana ati ako na mtoto nje. Can you imagine? Sasa hataki kujulikana madhambi zake, mambo zake anafanya huko nje, hataki zikuje zijulikane. Eh? Sasa na akajua hapa ni kuchorea. Huyu msichana lazima amuondoe. Akapanga panga wasee hapo hivyo, eh? Akawasort hapo mapesa. Oh my goodness. Alafu wanaenda kuwa kwanza vile huyu Sharon wali katakata huyo mtoto kwa tumbo. Oi. Hai. Sasa si hata angeacha tu azae Hiyo tu kichini ya maji vile walikuwa wanafanya. Vile tu aliona huyu msichana ameanza sasa ni kama anataka kutoboa hii mambo, angempea tu hizo do. Ampatie do, amsort kabisa, ampange ili wote wafaidike. Pia huyu mtoto ai. Oh, nakwambia Sharon alikufa kifo ingine ya uchungu. Na hapa ebu ona vile alikuanga akisema hapa kwa hii video.
I've come here as a family that has been devastated, ridiculed and embarrassed by the sad news of the demise of Sharon. We are indeed at our very, very lowest in life. So hata usingizi hakuna, hata appetite hakuna. We are at our very, very lowest. On my behalf and on behalf of my family, I want to send my heartfelt condolences to the family and friends of Sharon. Yesterday, I went to record my statement in Kisumu with the DCIO, and I want to say that I'm still ready and willing whenever I'll be called upon to give further statements so that the real killers of Sharon can be brought to book. I want to call upon our politicians and even the media to avoid medieval punishments and proclamations so that our agencies that are charged with investigations are given time to do their job. I also want to take this time to thank the people of Migori, my supporters and the general electorate, and also the well-wishers who have been with me in prayers, that they should continue praying for me in all this endeavor. As a law-abiding citizen, I want to state here very, very clearly and very categorically that I have nothing and absolutely nothing to do with the cruel death of Sharon. And I want to urge all our government agencies, all the agencies that are mandated with investigations, to speed up their work so that the real killers can be brought to book as fast as possible.
Guys, this was before the investigation started. Kitu ni hakujua kwamba hehe, he's the first suspect. Wonders shall never end. Yeah. So guys, remember to subscribe if you haven't, like the video, and thank you so much.